Juzi kati mwanamuziki Pauline Zongo kurudi upya kwenye game ya muziki kwa kipindi kirefu cha ukimya, hatimaye mwanashosti huyo ametimiza ahadi yake ya kutambulisha kwa mara ya kwanza kabisa wimbo wake mpya uliobatiza jina la Maisha. Pauline ameongea na E-Newz akisema kuwa wimbo huo ameutunga mahususi kwa ajili ya kuwalenga watu wanaojifanya wapo karibu yako, ambapo mwisho wa siku ndio hao hao wanaokuja kumaliza. Aidha, Pauline amewasisitizia mashabiki wake kuwa maandalizi ya albamu yake mpya inatarajiwa kuwepo sokoni kuanzia mwishoni mwa mwezi wa tatu na itapambwa na vichwa hatari wakiwemo Crazy GK, Lemon na Ben Pol. Pata kitu kitamu Maisha kutoka kwake Pauline Zongo. Kuishi na watu bwana, kazi kweli kweli.
Waweza kula kunywa na rafiki, kumbe moyoni mwake ni mnafiki, anawaza kutoa uhai wako.
How many roads we had to walk just to make it to the door, only to be told we were too.
Mwanamuziki maarufu nchini Ghana mwenye makazi yake nchini Marekani, Rocky Dawuni ametunga wimbo maalum kwa ajili ya raia wa Kenya ambao wanatarajiwa kufanya uchaguzi mkuu tarehe 4 mwezi Machi. Rocky aliyefanya ziara muziki nchini Marekani na barani Ulaya anatarajiwa kufanya tamasha kubwa la amani jijini Nairobi hapo kesho liitwalo Chagua Peace Festival, ambapo pia atatambulisha wimbo huo mpya ambao aliuandika pindi alipoitembelea Kenya kuzungumzia kuhusu vurugu za uchaguzi nchini humo. Mwanamuziki huyo ameondokea reggae, tayari amekwisha tayarisha kichupa cha wimbo huo kwa msaada wa timu nzima watengeneza filamu kutoka nchini Marekani chini ya mtengeneza filamu mahiri Tilo Pounder. Rocky Dawuni aliwahi kuwa mshindi wa msanii bora wa Afrika katika tuzo za International Reggae and World Music Awards 2011 na pia ameteuliwa kuwa balozi wa mambo ya utalii na balozi anayewakilisha muziki duniani kutoka nchini Ghana.
Babylon walls come tumbling down, down, down.
Aliyewahi kuwa memba wa kundi la wasanii wa kike Dream Girls nchini Uganda, Leila Kayondo hivi sasa amekamilisha kolabo ya kichupa kipya na msanii Jose Chameleone kinachoitwa Hooray. Hii is not by nature, au sio? Leila anatarajiwa kuwa sambamba na mkali Chameleone wakati huo watakapolishambulia jukwaa katika uzinduzi wa albamu yake Jose Chameleone aliyobatiza jina la Badilisha, ambayo itakuwa ni albamu yake ya 4 kutoka. Leila ambaye anatambulika kwa kibao chake maarufu Kuzina Nawe alikuwako nchini Afrika Kusini miezi miwili iliyopita akiwa tayari ameshoot video zake tatu, ambapo kolabo mpya na Jose itamweka shosti huyo katika ramani mpya ya muziki kwa mwaka huu. Yeah, welcome to the game lady. That's Leila Kayondo. Ama kweli habari zinazidi kumiminika hapa ndani ya E-Newz. Hapa tuna habari kwamba mdogo wake marehemu Goldie Harvey, Joshua Filani, ameweka wazi kifo cha dada yake Goldie kuwa kimechangiwa na msongamano mkubwa wa foleni za magari kutokana na kwamba siku hiyo watu wengi walikuwa kwenye pilikapilika za sherehe ya siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Joshua ndiye aliyekuwa mtu wa mwisho kuongea na marehemu dada yake wakati wakiwa pamoja kwenye gari, ambapo wakati Joshua akiongea na baba yao, ghafla Goldie alimpokonya simu hiyo mkononi na kumwomba baba yake amsalie, wakati huo akilia kutokana na kupatwa na maumivu makali ya kichwa. Maumivu hayo yalimpelekea Goldie kulia na hatimaye kuzimia na kuingia katika hali ya kupoteza fahamu kiasi cha mdogo wake huyo kuchanganyikiwa, ambapo alichelewa kufika haraka hospitalini hapo kutokana na foleni za magari, ukizingatia watu walikuwa katika shamra shamra ya kusherekea Valentine's Day. Huo ndio ukweli uliopo.
Mimi ni Charles Angaya, champion wa Mixed Fighter Tanzania na mchezaji wa kickboxing. Inaangalia E-Newz ndani ya EastAfricaTV. Burudani ni sehemu ya maisha yako. Wow!
Yeah, unaangalia EastAfricaTV, your number one youth channel. It's me, Dominic Nyalifa, chezea Nyalifa. Kama kawaida katika hala 5 yetu kuna brother kutoka Kenya. Anasema mimi ni John Ferris kutoka Kenya, Nairobi. Ukipenda weza niita M10 hala. Thanks a lot. Msalimie sana Mwai Kibaki, au sio? Kuna dada hapa kambeba baby drama wa Kichina we. I say. Anaitwa Wei Tao Zongkui. Napenda kutoa high five zangu kwa wafanyakazi wote wa EATV na pia kwa mama na baba yangu wapendwa waliopo Kinondoni, na hala 5 zangu mama mdogo Uishi, Tina, Margaret, CP na dada zangu Costa na Pendo, bila kumsahau kakangu Fridi. Ujumbe waendelee kuangalia EATV kwani ndio kila kitu, au sio? Kumbe nalitambua hilo kausha. Okay, kuna mtoto hapa anasema hey, East Africa, naitwa Somu na wasalimia mama yangu Hadia na kakangu Athman, chezea domi utalala nje. Hala. Utalala nje bwana, utalala wote bwana, au sio? Kuna washikaji wawili hapa.
Oh, East Africa anasema huyu ni Chua Boys, Abraham Fundi and Goldstein Zablon from pande za Bomange, Kilimanjaro. Hala kwa wote wanaopenda kuangalia EATV, bila kusahau E-Newz. Kuna washikaji hapo wako makini na msosi, huu ni ugali bila shaka. Isi jamaa wanakula hawa. Chezea ugali wewe. Unasema what's up East Africa, we go by the names of Benedict aka Dingi, Norbert Anthony Abraham aka Andile Bayomi and Viken Dadon from Kilimanjaro. Anasema KLM au sio? Airline hii. Alongside Half London pande za BM City, together we watching E-Newz. Yeah man, kama kawa asili ya mweusi ni ugali. Eh? Juma Nature au ni vipi? Alright, video ala 5 yetu kwa siku ya leo. Check it out. Chezea Nyalifa wewe, utadeki bari.
Hi South Africa, my name is Dickson. Napenda kuangalia E-Newz. Nawapa hi Mwebe, Mtalemwa, Avogadros wote. Napenda kusema hi.
E-Newz imedhaminiwa.